TAARIFA KUBWA jioni hii hapa tunaambia kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin ameishutumu Ukraine siku ya leo kwa kujaribu kushambulia kinu cha kuzalisha nishati ya nyuklia cha Kursk katika eneo ambalo linajulikana kwa jina la Kirusi ambalo limekuwa likilengwa na mashambulizi makubwa ya vikosi vya Kiev kwa ajili ya wiki mbili. Adui alijaribu kushambulia kituo cha nyuklia wakati wa usiku, Putin alisema wakati wa mkutano ambao ulirushwa kwenye televisheni ya Urusi na ujumbe wa serikali yake na magavana katika mikoa ya mpaka wa Ukraini. Shirika la kupambana na nyuklia limeahidi kutuma wataalamu kutathmini hali ilivyo. Natumaini watafanya hivyo, rais wa Urusi alibainisha mapema siku ya leo. Msemaji katika shirika la kimataifa la nishati la atomiki aliliambia shirika la habari la AFP kwamba mkurugenzi mkuu wake angetembelea eneo la kituo cha nyuklia cha Kursk wiki ijayo kilichopo takriban kilomita 50 kutoka katika eneo ambalo linaripotiwa mapigano kati ya majeshi ya Urusi pamoja na Ukraini. Hata hivyo, kituo hicho hakijataja jaribio la shambulio la Ukraini kwenye kituo hicho cha nyuklia na hakuna picha ambazo zimetolewa kuhusu suala hilo. Kwa siku kadhaa, Moscow imekuwa ikiibua tishio la janga la nyuklia katika kituo cha shambulio la jeshi la Ukraini kwenye kituo cha nyuklia cha Kursk bila kutoa maelezo zaidi. Shirika hilo kwa upande wake limetoa wito wa kujizuia kwa kiwango cha juu karibu na eneo hilo ili kuepusha ajali ya nyuklia ambayo inaweza kuwa na madhara makubwa ya kiradiolojia.